Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Nakusalimu katika jina la Yesu. Katika siku ya leo nimekuletea ujumbe ambao unasema ni maombi ya ndoto ya hatari, kushindana na ndoto za hatari. Ziko ndoto za hatari ambazo wanadamu wanazipata na zingine hazina ufumbuzi. Lakini nataka nikwambie, tunapoenda kujifunza ili somo la ndoto, unaweza kujua mambo mengi na namna unavyoweza kushughulikia haya mambo ya ndoto. Unaweza ukajua kwamba ndoto ni muhimu sana kwa ulimwengu wa roho. Tunatakiwa tunapokuwa tumelala, miili yetu ndiyo inalala, lakini roho zetu hazilali. Hivyo tunakuwa na mambo mengi ambayo yanakuwa yanatendeka katika ulimwengu wa roho. Nataka tu nikwambie, unapolala mwili wako huo katika ulimwengu wa roho, kuna vitu havilali. Miili yetu ndiyo inalala, lakini roho zetu hazilali. Kwa hiyo unapolala kuna roho ambazo roho yako hailali. Roho yako inakuwa macho na inakuwa na sababu maalum kwa macho. Lakini ndoto ni muhimu sana katika ulimwengu wa roho. Tunapokuwa tumelala, miili yetu ndiyo inalala, lakini roho zetu hazilali. Hivyo kunakuwa na mambo mengi ambayo yanakuwa yanatendeka katika ulimwengu wa roho. Lakini somo la ndoto ni somo pana sana na ni vigumu kuliandika na kulielezea kwa upana na vipengele mbalimbali. Hivyo tuna vitu vichache vya kukuambia kwa habari ya ndoto. Tunaposema ndoto, kama nilivyosema mwanzo, kuna ndoto za aina nyingi, lakini leo nataka nikwambie ndoto za aina tatu. Kuna ndoto kutoka kwa Mungu. Kuna ndoto kutoka kwa Mungu. Unaweza ukasoma kitabu chako cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 17. Biblia inasema, itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitamwagia watu wote roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto. Tunaona jambo hili lilitokea kwa alilitabiri Nabii Yoeli. Yoeli akatabiri na ikaja likatokea katika Matendo ya Mitume. Kwa hiyo kuna ndoto ambazo Mungu anaongea na wanadamu. Lakini jambo la pili, kuna ndoto za shetani. Kuna ndoto kabisa ambazo adui shetani anazileta kwa mtu. Kuna ndoto ambazo shetani anazileta. Unaweza ukasoma katika kitabu chako cha Ayubu sura ya 7 mstari wa 14. Ndipo unitishapo kwa ndoto, la ila kunitia hofu kwa maono. Unaona, ndoto za shetani ni ndoto ambazo zinamtisha mtu, zinamtisha kwenye jambo fulani, zinakutisha kwenye biashara, zinakutisha kwenye, zinakupeleka misituni, zinakutisha, zinakuletea hali. Ndio maana wakati unaota unashangaa tu, unashangaa, unapoamka unakuwa na mashaka na unakuwa na hofu kubwa. Unaona jambo hili ni jambo gani ambalo limetokea. Lakini kitabu cha Ayubu kinasema, ndipo anitishapo kwa ndoto na kunitia hofu kwa maono. Unaona, ndoto za shetani ni ndoto ambayo zinakutia hofu, zinakuingizia kwenye mashaka. Kwenye mashaka pengine unatamani kupata mtoto, lakini ndoto ya kupata mtoto unakuwa unatishwa usipate mtoto. Pengine unaota kuna neno zuri la kupata la baraka, lakini shetani anakutia hofu. Lakini aina ya tatu, ndoto kutokana na shughuli nyingi za kibinadamu. Kwa maana ndoto huja kwa sababu ya shughuli nyingi. Ukisoma katika Mhubiri 5 sura ya 5 mstari wa 3, kwa maana ndoto huja kwa shughuli nyingi. Kwa mfano, wewe unafanya kazi ya bodaboda au unafanya kazi ofisini, unapolala zinakuja usiku unaanza kuota shughuli zile ulizokuwa unazifanya. Kwa hiyo mjumuiko huu, zote hizi ndoto tatu, Mungu, una ndoto ya binadamu na ndoto ya Mungu na ndoto ya shetani. Hizi zote lazima kama mtu uliyeokoka, uliyemwamini Kristo, lazima kuzijua. Lakini leo nipo kukueleza kwamba ndoto ambazo zinazotokana na shughuli nyingi hazina madhara yoyote, kwani ni akili tu ambayo inakuwa inarudia mambo yanayotokana na wewe. Kwa hiyo hizi ndoto za kibinadamu hazina madhara sana kwa mwanadamu inayoendelea katika fikra za mtu. Lakini ndoto za kutoka kwa Mungu au kwa shetani sio ndoto ambazo ni za kupuuza. Lakini je, utajuaje ndoto ya kutoka kwa Mungu au kwa shetani? Kwa hiyo hizi ndoto mbili, kutoka kwa Mungu na kutoka kwa shetani, hizi ndoto sio za kupuuza kabisa kama mwanadamu aliyowekwa hapa duniani. Ziko ndoto za kupuuza kama zile za shughuli ambazo ulizofanya wewe mwenyewe umezifanya kwa namna moja ama nyingine, hizo unaweza ukazipuuza. Lakini hizi mbili, kwa shetani na kwa Mungu, hizi ndoto sio za kupuuza. Ndoto huwa zimegawanyika katika makundi mbalimbali, makundi makubwa mawili. A ni ndoto ni mlango wa roho ya Mungu au ya shetani kuingia kwa mtu ambaye anaota. Lazima ujue hivyo. Katika makundi hayo mawili tumekuja kundi la kwanza ambalo linasema ndoto ni mlango wa roho ya Mungu au ya shetani kuingia kwa mtu ambaye anaota. Tunasoma habari za Sulemani kuwa alipokea roho ya hekima alikuwa kwenye ndoto. Ukisoma katika Wafalme wa Kwanza sura ya 3 mstari wa 5 hadi 15 utaona kwamba Sulemani alienda kutoa sadaka. Wakati wa kutoa sadaka tunamuona alipokuwa amelala, tukaona Mungu anamtokea kwenye ndoto, akamwambia nikupe nini? Omba lolote utakalo. Sulemani akasema anaomba, nataka hekima. Kuna vitu ambavyo unapokuwa katika ulimwengu wa roho au utakapokuwa kwenye maombi ya kufunga ya muda mrefu, wakati mwingine upo kwenye maombi ambayo unamtaka Bwana kuhusu kazi, kuhusu biashara, utakuja kama njozi nzito ambayo imekuja kutokea kama Sulemani. Mungu anakuuliza unataka nini sasa nikufanyie? Utashangaa wewe katika ulimwengu wa roho, wakati upo kwenye usingizi, utakavyomjibu Mungu ndivyo hitaji lako litatokea. Hiki kitu kilimtokea Sulemani, yupo kwenye njozi nzito, akasema naomba hekima. Kwa nini aliomba hekima? Kwa sababu hekima kuwa nayo kama fedha Sulemani baba yake alikuwa nayo. Kuna vitu ambavyo vinakutokea katika ulimwengu wa roho unapokuwa katika hali ya maombi, unaomba kwa muda mrefu, unaomba kwa muda mrefu, utashangaa ndoto inakuja. Inawezekana huko hapo unanisikiliza, unatafuta mke, unatafuta mume wa kukuoa, lakini katika hali ya maombi utashangaa imekuja ndoto na Mungu anakuambia unataka mume wa namna gani. Ndio maana tunasema lazima uwe na mpango na malengo ambayo unataka kitu gani kitendeke. Kwa kabla Mungu hajakutokea, lazima uwe na mpango, ungependa kitu gani Mungu kitokee kwenye maisha yako. Usije ukaomba kitu ambacho Mungu anaweza akakupa alafu kikakushinda. Tunamuona Mungu alimtokea Yakobo kwenye ndoto na kumwambia mataifa yote yatabarikiwa kupitia yeye. Katika ndoto, ukisoma katika Mwanzo 28 mstari wa 10 hadi wa 15, tunaona Yakobo naye Mungu anamtokea Yakobo kwenye ndoto na kumwambia mataifa yote yatabarikiwa kupitia kupitia yeye. Hebu sikiliza nikwambie, wewe ambaye unanisikiliza, kuna vitu ambavyo inahitajika Mungu akutokee kwenye ndoto ili aweze kutimiza hatima yako. Inatakiwa Mungu akutokee kwenye ndoto ili aweze kutimiza ile haja ya matakwa yako. Na mimi niko hapa katika siku ya leo kukuombea kwamba lile hitaji ambalo Mungu ungependa akujibu, nataka nikuombee katika siku ya leo ya kwamba Mungu aweze kutimiza kile ambacho alichokusudia kwako. Yako mambo mengi ambayo unayataka, yako mambo mengi ambayo unayahitaji. Unahitaji tu connection ya Mungu. Siku ukilala, Mungu awe amejibu hitaji lako. Inawezekana unaniuliza, mchungaji, prophet, jambo gani mimi naweza nikajua Mungu amenijibu jambo langu? Inawezekana unaumwa miaka mingi. Nataka nikwambie, baada ya maombi haya kukuombea, utakapoenda kulala, Mungu akafanye jambo jipya, Mungu akatende jambo la tofauti, Mungu akatende akafungue milango iliyofungwa kazini. Inawezekana umefukuzwa, lakini jambo lako inawezekana lilianza katika ndoto ambayo umelala. Shetani alipanda magugu. Nataka nikwambie, unaposikiliza sauti hii, kuna vitu fulani vinaweza vinaenda kuachika, kuna vitu fulani vinaweza kuondoka katika mwili wako. Utakapoenda kulala, kuna nguvu ya tofauti itatokea. Rekoposhataramasete. Unaweza ukaingia kwenye maombi safari hii, unaweza ukaingia mara hii ukamwambia Mungu, nahitaji ndoto njema katika maisha yangu, nahitaji ndoto ya kimungu ikanitokee. Karabushataramusete riakapashantaramusete pelimosakapa riendoromo. I need connection dhindorebo sataramasaka. Ninahitaji connection ya tofauti Bwana, nahitaji nguvu mpya Bwana ikanivike usiku napolala. Inawezekana ni mchana, inawezekana ni usiku utakapolala, Mungu akakutokea kwa namna ya tofauti, Mungu akakutokea kwa aina ya tofauti ambayo haijawahi kutokea, katika jina la Yesu Kristo mfalme aliye hai. Ninakataa ndoto zote za uharibifu, ninakataa ndoto zote za kibinadamu. Ninahitaji ndoto ambayo inatoka kwako, ile ndoto ambayo ilimtokea Sulemani. Sulemani wakati ule akitoa sadaka, ndipo kamwambia unahitaji jambo gani litendeke, ndipo kamwambia akaomba, naye akasema anahitaji hekima. Inawezekana na wewe hauhitaji hekima, lakini unahitaji kazi. Inawezekana wewe hauhitaji hekima, lakini unahitaji biashara. Inawezekana wewe hauhitaji hekima, unahitaji ndoa. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Pokea hitaji lako ambalo unalitaka. Pokea hitaji lako ambalo unalitaka kupitia ndoto utakapolala, ndoto ya kimungu ikaingia ndani yako kupitia ndoto hii ya leo utakapolala, Mungu akatimize haja za moyo wako. Lakini Biblia inaniambia kwamba Yakobo alipolala akaambiwa utakuwa baba wa mataifa. Ndipo itakavyotokea kwako utakapolala safari hii, Mungu akarekebishe future yako, Mungu akarekebishe mwanzo upya ukatokee katika jina la Yesu Kristo. Ninakutabiria jambo jema, mwenye ndoto chafu zikaondoke, mwenye ndoto mbaya zikaondoke, ndoto za kimungu zikaingie, zile ndoto ambazo zilitokea baba zetu, baba zetu wakatimiza hatima zao kwenye ndoto, katika jina la Yesu. Ndoto nzuri za kimungu zikabubujike kwako. Nahitaji kuona ndoto ambayo, ile ndoto ambayo Bwana aliyokusudia, ile ndoto ambayo zile baraka ambazo zimo kwenye ndoto kazipate wewe katika ulimwengu wa roho. Japo mwili wako umelala, lakini roho yako bado haijalala. Nafungua roho ambayo inaweweseka usiku, naifungua hiyo roho ambayo haina nguvu ya kuona mambo yajayo, katika jina la Yesu Kristo. Neema ya Kristo ikawe juu yako, baraka za Kristo zikawe juu yako, ndoto zako zikawe njema. Malaika anayekuletea ndoto akatokee sasa katika jina la Yesu. Pokea kwa damu ya Yesu, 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 pokea kwa damu ya Yesu. Wewe ambaye unaumwa, pokea katika jina la Yesu Kristo. Asante, Mungu akubariki sana. Unaweza kusubscribe ili kuendelea kupokea na kuendelea kusikiliza hili somo sehemu ya pili, na Mungu akubariki sana. Amen.